Bilioni 350,000, 130 billion shillings more ili wachukue rupurupu. Sasa hiyo project ilikuwa sisi ndio tulianza. Wewe kama wewe umepata bibi ana mimba, ukamuoa, ukakaa na yeye, akazaa kwa boma yako, hiyo mtoto ni yako, mtoto ni yako, si mtoto ya yule ambaye alidunga mimba, eh? Aliyedunga mimba SGR ni Kibaki na Raila. Uhuru na Ruto ni baba wa kambo, na Waswahili husema ati baba wa kambo si baba. Tupande miundo msingi, tutaleta vile vile stima, sio tu kuleta stima ati sabuni vile Julius anasema, unaleta stima lakini stima yenyewe hakuna. We have a very low generation capacity. Hiyo ndio sababu unaona stima imeweka pale, lakini kila siku hakuna. Unaona televisheni dakika nyingine imekatika, imezimika. Maana yake iko very low. Na zile miradi ya ile mtambo ya stima ambayo Jubilee wanakwenda kufungua yote ilianzwa na Kibaki na Raila. We have very low generation capacity, only 2,500 megawatts. For a country that wants to industrialize, we will increase our generation capacity to 10,000 megawatts. I'm talking as somebody who has been the Minister for Energy. Na mimi najua mambo ya kikawi. Mliona juzi rais alienda kule Budalangi atakwenda kufungua daraja. Baada ya wiki 2 hiyo daraja imeporomoka. Simeporomoka. Hiyo ni style ya Jubilee. Hiyo ni Jubilee, yani hiyo daraja haikujengwa kulingana na utaratibu imewekwa. Hawakutumia ile michoro ambayo iliwekwa na engineer. Ameweka chuma mbovu mbovu. Alafu sasa ile ambayo anaweka saruji, hawakuchanganya changarawe, kokoto na simiti kwa kimu ile ambayo inatakikana. Naongea kama engineer. The shoddy work ya Jubilee ambayo sasa ikafanya watu wengi 27 wameumia zaidi hiyo daraja, na ingeua watu wengi zaidi. Hii ndio jina ya Jubilee. Sema shame on them, shame on them, shame on them, shame on Jubilee, shame on Jubilee. Sisi tumesema tunataka vijana wetu wapate kazi. Vijana watapata kazi, na tutaleta viwanda kama hapa mji ya Narok. Tutaweka mitambo hapa tofauti tofauti ambayo itapata ajira sawa sawa kwa vijana hapa Narok, na hiyo itafanyika kila county. Tutakuwa na mpango hiyo ndani ya counties 47 ya taifa letu. Kwa hivyo sisi tuko na mpango mzuri zaidi ya kuboresha maisha ya Wakenya. Tunataka kupigana na yale maadui matatu makubwa ya watu wa Kenya: ugonjwa, ujinga, umaskini. Wanne ni utawala mbaya, kidhuluma na kimabavu. Kwa hivyo sasa ningependa sasa kualika mwenzangu ili achukue hapo.